Mungu anakuuliza jioni ya leo, je, unaamini?
Do you believe? Do you believe that I am able?
Je, unaamini kwamba mimi ninaweza?
There is nothing impossible for me.
Je, unaamini kwamba anaweza?
Do you believe there is no sickness, no disease, no problem, no worry that I cannot handle in your life?
Je, unaamini hakuna magonjwa, hakuna ugonjwa wote, hakuna tatizo lolote, hakuna chochote ambacho siwezi kukifanya?
I am able.
Ninaweza.
I am your God.
Ni mimi ni Mungu wako.
Catholic missionaries.
Mke wangu pamoja na mimi ni watumishi wa wakati wote, tunatumika kwa Bwana.
We are Catholic, and we are involved with Catholic Charismatic Renewal.
Sisi ni Wakatoliki na tunajihusisha na charismatic.
We travel to various parts of the world
Tunatembea sehemu mbalimbali duniani kuhubiri Injili kwa wakati wote.
to preach the gospel on a full-time basis. Both my wife and I and our two daughters.
Mimi pamoja na mke wangu na watoto wetu wawili.
I'm a banker by profession.
Mimi ni mtu wa benki kwa ujuzi.
I worked in a bank before,
Nilifanya kazi kwenye benki kabla,
and I quit my job to go into full-time ministry.
nikaacha kazi nikaingia kwenye huduma ya Mungu moja kwa moja.
I've been serving in full-time ministry now
Nimekuwa nikimtumikia Mungu nimetoa maisha yangu kwa Mungu kabisa
for the last 16 years in full-time ministry.
kwa muda wa miaka 16 nikimtumikia tu Mungu.
And another 10 years before that, in
Na miaka 10 kabla ya hapo
both working and in ministry.
nilikuwa nikifanya kazi huko ninahubiri au nafanya kazi ya Mungu.
So I've been altogether about 26 years in ministry.
Kwa hiyo nimekuwa pamoja sasa kipindi kile miaka 10 ya kufanya kazi na miaka 16, jumla miaka 26 nikimtumikia Mungu.
I experienced the Lord as a young man,
Nilikutana na Mungu nikiwa bado kijana mdogo na bado ni kijana.
and I'm still young. Hallelujah.
Haleluya.
And the Lord has given my wife and I
Mungu ametupa mimi na mke wangu
the grace and the privilege to work,
neema ya kufanya kazi, kuhubiri
to bring the gospel to more than 26 nations around the world.
Injili kwa jumla kama mataifa 26 dunia nzima.
Tanzania is nation number 27.
Tanzania ni nchi namba 26, 27 sasa.
And it's no accident that I begin Africa here. It's no accident that we come here for Africa.
Na si kwa bahati mbaya nimekuja hapa Tanzania.
This is Dar es Salaam,
Hapa ni Dar es Salaam,
and I understand it means the port of peace, the harbor of peace.
na ninafahamu kwamba ni bandari ya salama, bandari salama.
Is that correct?
Ndio hivyo jamani?
You are the entry point of peace into Africa.
Oh.
Hallelujah! Hallelujah!
Hiyo imeniingia mpaka mimi. Nyinyi ni entry point. Nyinyi ni mlango wa kuingilia wa baraka Afrika.
Amen.
Amen.
Friends, the Lord is looking. The Lord is looking for a nation,
Ndugu zangu, Mungu anaangalia. Mungu anatazama taifa.
looking for a people who will say yes to him.
Anatazama watu ambao watasema ndio kwake.
I do not know if you are aware.
Mimi sijui kama nafahamu
Just last week,
kwamba wiki tu iliyopita
Pope Benedict XVI
Papa wa 16
met with all the bishops of Africa.
alikutana na maaskofu wote wa Afrika.
That was the synod of the African bishops.
Kulikuwa na baraza la maaskofu wa Afrika.
And at the end of the synod,
Na mwisho wa hilo baraza
Pope Benedict spoke to the African bishops.
Papa Benedikto akawaambia maaskofu wa Afrika.
And this was his mandate to Africa.
Na hii ilikuwa ni amri kwa ajili ya Afrika.
This was his words, the words of Pope Benedict to the bishops of Africa.
Hili lilikuwa ni neno la Benedikta kwa maaskofu wa Afrika.
Pope Benedict said to the church in Africa,
Papa Benedikto aliliambia kanisa la Afrika, Afrika simama au inuka.
Africa, rise up! Africa, rise up!
Afrika simama, inuka.
Africa, rise up to your faith.
Afrika simameni kwenye imani yenu.
The rest of the world wants to see the witness of your faith.
Dunia nzima zingine zinahitaji kuona imani yenu.
Amen.
Amen.
Do you believe that?
Je, mnaamini hivyo?
The rest of the world is waiting
Dunia nzima inasubiri, inaangalia
to see the faith of these people of Africa.
kuangalia imani ya watu wa Afrika.
And friends, it is you.
Na ndugu zangu, ni wewe, ni nyie.
Revival breaks forth.
Beginning here.
Uamsho unaanzia hapa.
The fire of the Holy Spirit sweeps through the continent of Africa.
Moto wa Roho Mtakatifu unapita kwa Afrika nzima.
And how is it going to start?
Na itakwenda kuanzia wapi?
It's going to start with me.
Itakwenda kuanzia kwangu.
Say, it's going to start with me.
Sema itakwenda kuanzia kwangu.
It's going to start with me.
Itakwenda kuanzia kwangu.
Put your fingers up like this
Weka kidole kama hivi, weka kidole hivi.
and poke your heart
Na jionyeshe wewe hivi.
and say this.
Sema hivi.
It's going to start with me.
Itakwenda kuanzia kwangu.
It's going to start with me.
Itakwenda kuanzia kwangu.
And you say, me?
Nasema mimi. Sema mimi.
Me, me?
Mimi.
Me, me? Who?
Mimi.
Who? Are you sure?
Je, una hakika?
Yes.
You are going to evangelize Africa?
Je, utakwenda kuhubiri Afrika yote?
Are you going to bring the peace to Africa?
Je, mtakwenda kuleta amani Afrika?
Yes? What is yes?
Ndio.
Do you?
Ndio, yes.
Do you?
They agree.
Yes? You're going to bring the peace to Africa?
Ndio. Je, mtakwenda kuleta amani Afrika?
You're going to bring the peace to Africa?
Je, mtakwenda kuleta amani Afrika?
You're going to bring healing to Africa?
Je, mtakwenda kuleta uponyaji Afrika?
Amen.
Amen.
Give the Lord a big clap offering.
Piga makofi na vigelegele.
Amen.
Amen.
It's going to start with you.
Itakwenda kuanzia kwako.
Why?
Kwa nini?
Because
Kwa sababu
if you want healing,
kama unahitaji uponyaji, unahitaji kutoa uponyaji.
you need to give healing. If you want peace, you need to give peace.
Kama unahitaji amani, lazima utoe amani.
If you want salvation, you need to give salvation.
Kama unahitaji wokovu, lazima utoe wokovu.
When you give, you will receive a hundredfold.
Unapotoa, unapokea mara 100 zaidi.
Jesus says, overflowing
Yesu alisema utukufu wote.
in your lap, in your lap, flowing over,
Amesema atawajaza zaidi na zaidi.
pressed down,
Kushindiliwa,
shaken together,
Suka suka.
kusukwa sukwa, kumwagika.
overflowing in your lap, on your lap.
Oh, kwenye mguu, ni wapi jamani?
Hallelujah.
Haleluya. Lakini mmeelewa.
Amen.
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 It will come overflowing in your life.
Itakuja, itajaa na kumwagika kwenye maisha yako.
The blessing will be overflowing
Baraka zitajaa na kumiminika kwenye maisha yako kama utatoa baraka.
when you can give blessing. Amen.
Amen.
Friends, we are living in a time when people say, bless me,
Ndugu zangu, tunaishi kwenye kizazi ambao watu wanasema nibariki mimi, niponye mimi, niguse mimi, ninahitaji msaada, ninahitaji uponyaji.
heal me, touch me, I need help, I need healing. Friend, let me tell you good news today.
Ndugu zangu, ngoja niwape habari njema.
The Lord knows you need all these things.
Mungu anajua unahitaji haya yote.
He knows you need healing.
Anajua unahitaji uponyaji.
He knows you need peace.
Anajua unahitaji amani.
He knows you need salvation.
Anajua unahitaji wokovu.
But the time you say, yes, Lord,
Lakini wakati unaposema ndio kwa Bwana, mimi nipo hapa,
here I am. Use me to bring healing to others,
nitumie kuwaletea wengine uponyaji, kuleta amani kwa watu wengine, kuleta wokovu kwa watu wengine.
to bring peace to others, to bring salvation to others. Then you will receive your healing and salvation.
Hapo ndipo utapokea uponyaji wewe mwenyewe.
Amen.
Amen.